TV. Furaha Kiganjani.
Taasisi ya Uwezeshaji Wanawake Kielimu na Kiuchumi FAWE Zanzibar kupitia mradi wa uwezeshaji wanawake kiuchumi vijijini umeweza kusaidia kuhamasisha wanawake kujiamini kugombea nafasi za uongozi mwaka huu. Akizungumza katika majadiliano baina ya wasimamizi wa sheria ya wanawake waliopatiwa mafunzo ya uongozi katika skuli ya Kiembesamaki, afisa msaidizi wa mradi Mariam Juma Othman amesema tokea kutolewa kwa mafunzo hayo yamesaidia wanawake kuwa na uthubutu katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwenye majadiliano haya tumepata kufahamu tathmini fupi ya matokeo ya mafunzo haya kwa wanufaika wetu, ambapo tumepata wanawake watatu wanne ambao kwa sasa wanaweza kujiamini katika kujieleza, lakini pia wamepata minsi au sababu ya kuwa na uthubutu, kwa sababu miongoni mwao kuna ambao wamepata kugombea nafasi za udiwani, lakini pia tuna wanawake ambao wamejiunga au kupata nafasi kwenye jukwaa la wanawake na kupata nafasi za ukatibu. Kwa sisi kama FAWE hii tunaiona kama ni achievement kubwa, kwa sababu kwa sasa wanawake kutoka vijijini wana uwezo wa kusimama, kujielezea, kugombea nafasi za uongozi, lakini hata kujitetea wao wenyewe. Ushauri wangu kwa wanawake wote wa vijijini, lakini pia hata wa mjini, wanawake tunaweza tukithubutu, wanawake tunajiamini tukithubutu. Kwa hiyo sasa niwaombe au nichukue nafasi hii kuwaomba wanawake wote kuanzia leo tuweze kujiamini na kuthubutu hata kwenye nafasi tofauti tofauti za uongozi.
Msaidizi wa sheria kutokea shehia ya Kizimkazi Bihindi Juma Ramadhan na Mariam Suleiman Usi kutokea shehia ya Kitogani hapa wamesema kupitia nafasi walizonazo wameweza kuwafikia wananchi kwa kuwapa ushauri katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, sambamba na kuwahamasisha wanawake kugombea nafasi za uongozi pale zinapotokea.
Wanawake, vikundi vya wanawake vile vyaweza vya kuweka na kukopa. Mimi ni mwalimu wao na wanasimamia, na nashukuru mpaka sasa hakuna changamoto iliyotokea katika utendaji wa kazi yangu. Lakini pia natoa elimu kwa wanawake kusimamia au kujitoa katika kugombania nafasi za uongozi, kwa sababu tulikuwa tuna imani mwanamume peke yake anaweza kuongoza, lakini kitu ambacho sio kweli, hususan kwa dunia ya sasa. Ikiwa Tanzania wenyewe inasimama na mwanamke, na sisi tusiweze, kwa nini? Kwa hiyo tupo tayari kupigania haki za wanawake na sisi wenyewe kujipigania haki zetu na kupata haki stahiki kama wanavyopata wanaume haki zao.
Wito wangu kwa wanawake wenzangu, tupunguze kwanza oga, kwa unaogopa labda mimi nikifanya hivi, nikifuatilia labda kesi hii nitaonekana labda ushawishi, labda mbea. Tuwatafuta haki na usawa.
Hapa mkufunzi wa majadiliano hayo Hadija Jumali kaja kutoa mfano hai ya wanawake anayeweza kuwa kiongozi kupitia kigezo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia.
Kwanza ni mabadiliko pengine ya nchi kabisa, ni mabadiliko kwa sababu sasa hivi wakati wa zamani na wa sasa ni tofauti. Watu tayari washapata taaluma, wamesoma taaluma za kutosha, alafu vile vile kutokana na ongezeko la masuala ya unyanyasaji kwa hawa wanawake ambao tayari wamejitolea kidogo katika hicho kipindi kilichopita, wameshajihisha sasa kwa wanawake ili tuweze kupunguza hizi dhana ya udhalilishaji, labda wanawake washiriki katika vyombo vya maamuzi, na ili ushiriki katika vyombo vya maamuzi, kwa hiyo lazima ujitoe katika masuala mazima, masuala ya uongozi, ili ushiriki uweze kuonekana na kuchagua.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefaisa Suleiman.